Kweli sote tumekuwa wanyonge na huzuni kwa kuondokewa na ndugu yetu, lakini hatuna budi ila kusema yale ambayo yatamridhia Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na tumeelekezwa ni kusema inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ndugu yetu Sheikh Doga kwa kweli ameondoka katika wakati wa misiba, mlolongo wa misiba. Ni juzi tu ndugu yake, rafiki yake Sheikh wetu Adam, ambapo aliporudi masomoni kwanza darsa zake zilianzia nyumbani kwa Sheikh Adam. Nadhani Sheikh Talib yupo hapa, atalihakikisha hili kwamba darasa ya Sheikh Doga zilianzia kwa Sheikh Adam kabla hajaanza maeneo mengine, hata hapa hajaanza. Sheikh Doga alikuwa ni rafiki, ni mpenzi kabisa wa masheikh wenzake ambao bado huzuni hazijatoka. Sheikh Kilemile ni mwenzake katika programu nyingi sana, hasa za vipindi redioni, TV, akishirikiana na mwenzake Sheikh Bana huyo hapa. Kwa kweli Temeke ndio ilikuwa Dar es Salaam hii tukijivunia maulama wakubwa ndani ya nchi wapo katika Temeke, na mmoja baada ya mwingine wameanza kuondoka, hatujui zamu itakayofuata ni ya nani. Sheikh Doga ana mchango mkubwa sana, ni mmoja katika muasisi wa Al-Haramain, hasa kitengo cha dini, na sio uasisi katika kusomesha tu, bali yeye ni muasisi hata kupatikana yale majengo yenyewe. Yeye ni mmoja kati ya watu wane walimwendea mufti wa Saudia wakati huo Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, waliomuomba kwamba sisi tukirudi nyumbani tutasomesha wapi, hakuna madrasa. Elekezo la Sheikh Ibn Baz ndio lilopelekea kujengwa majengo yale yaliyokuwepo hapa Shauri Moyo mpaka hivi sasa yanatumika. Sheikh Doga ni muasisi wa maombi ya kupatikana majengo hayo. Sheikh Doga yeye ni muasisi wa Baraza la Sunna ambaye linaitwa Basuta, taasisi zote za Sunna Tanzania, yeye ndiyo muasisi, na aliteuliwa kuwa ndiyo amiri wa mwanzo. Lakini wallahi mzee wetu, kaka yetu, hapendi majukumu yote. Alilia kiasi kama amefiwa, amekataa kato katu kuwa kiongozi. Sheikh Doga yeye ni muasisi wa taasisi ya Ahlul Khair ambaye katibu mkuu wake yupo hapa Sheikh Bwana Ahmad Urari, yeye ni mmoja kati ya waasisi. Sheikh Doga yeye ni muasisi wa Baraza la Maulama, Hayatul Ulama Tanzania, ambapo Sheikh Doga nadhani yupo au Sheikh Yasir katibu mkuu na mwenyekiti wapo. Yeye ni mmoja kati ya waasisi wa baraza hilo. Sheikh Doga alikuwa na michango mingi katika Uislamu, bali Sheikh Doga alikuwa kiungo kama mtarjama wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA katika muamala ambao ulikuwa unafanyika Saudi Arabia. Kwa wakati huo baraza lilikuwa na mawasiliano nchini Saudi Arabia, Sheikh Doga ndo akitumiwa, na alikuwa ni msimamizi wa mazungumzo, ambapo baraza liliweza kufanikiwa kupata mambo mengi nchini Saudi Arabia. Mtarjama wao alikuwa ni Sheikh Doga. Sheikh Doga ni mwalimu na michango yake hiyo ni mingi, na wenzake wametangulia kama hivyo. Pia Sheikh Nuruddin Mangochi ambaye ni rafiki yake mkubwa sana na ametangulia muda wa karibu. Kaka yetu Sheikh Al-Hadi naye miaka miwili tu amepita, ni katika watu ambao alikuwa naye karibu sana. Kama alivyotangulia wenzangu kuelezea Sheikh Doga, wasifu wake unahitaji muda wa vitabu, na haikuwa mawaidha kama tulivyoambiwa tueleze mahasin. Hayo ni katika sehemu tu ya mema yake. Ndugu zangu alisema hajawahi kumsikia Sheikh Tego hapa amesema kwamba hajawahi kumsikia kukosana na mtu yote, nami pia nalikiri hilo.
Nimeishi naye Sheikh Doga tokea mwaka 73 au 74, sijawahi kumuona. Si mimi sikuja kusana wala sijamuona Sheikh Doga akikosana na mtu yote. Yeye ni mlezi na ni wa karibu kwa jamaa wote wale ambao alikuwa nao, na akitoa faida kwa wote. Hatuna la ziada ila ni kumwombea Mungu ndugu yetu. Mwenyezi Mungu sadaka jaria yake aliyotoa iendelee kwa wote inshallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muda tuliopewa zisizidi dakika 10. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wapendwa tuliohudhuria kwenye msiba wa ndugu yetu, msiba wa shekhe wetu, msiba wa kila eneo tunalotaka kulitaja, shekhe wangu anahusika. Nimesimamishwa kama rafiki wa shekhe, na kweli sio makosa, ni sahihi kweli. Kabla hatujaanza safari ya masomo, mimi na Shekhe Doga tulikuwa ni wanafunzi tuliosoma pamoja kwa Shekhe Uwesu Shaha Kamil, mtaa wa Uzuri Temeke. Tuliendelea na darasa za pale, tukatoka pamoja tukaingia Markaz Chang'ombe, na Allah alitupenda akatuchagua, tukaondoka siku moja, ndege moja kufika Madina Almunawwara. Na tunasema kaka yetu Shekhe Poli ndio aliyokuwa mwenyeji wa kutupokea Mtanzania mwenzetu akiwa pamoja na Shekhe Abdallah Bawaziri. Shekhe huyu amefundisha muda wote baada kurudi nyumbani. Kabla hajaenda alikuwa anasoma na kufundisha, na pia aliporejea hakuchagua kazi nyingine zaidi ya kufundisha mpaka anatoka katika dunia hii. Mimi kumbukumbu yangu, yeye alinitangulia, tuliondoka pamoja, lakini aliwahi kurudi. Mimi nilirudi mwaka 84, 1984. Baadhi yenu utakuwa wapo hawajazaliwa. Hatuna kazi tulioichagua tangu wakati huo mpaka muda huu. Hatujauza ndimu, hatujauza vitunguu na kadhalika. Tulichagua kazi ya kufundisha wenzetu. Tumefikisha ilmu tuliyoipata Madinatul Munawwara, na insha Allah namuombea Allah ndugu yangu na sisi sote, Mungu ampokelee amali alizozifanya, na sisi kadhalika atuongoze tusishie katikati, tufe katika njia ambayo mwenzetu amekufa nayo. Kwa hiyo ombi langu kwa wanafunzi wa shekhe, na mimi wako wengi hapa tulipo na maeneo chungu mzima katika nchi yetu, bali hata na nje ya nchi, waenzi kile ambacho walichokichukua kwa shekhe, ili manufaa ayapate vyema, kwa sababu miongoni mwa vitu vitakavyomsaidia mja ni ilmun yuntafau bihi. Na insha Allah ninamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe amefanya kazi kile la mpaka anaondoka katika dunia hii, kazi hiyo ameifanya, na wanafunzi wapo mashuhada hapa, na ninawaomba wanafunzi hao wakisimamie vyema kile ambacho walichokichukua kwa Shekhe Muharram Yusuf Doga. Inshallah pananitosha, na mimi namuombea, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenzangu waliokuwa hapa ambao tunajuana, hii kazi Mwenyezi Mungu atubakishe nayo mpaka tuondoke akhera tukiwa tunafanya kazi hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh ameishi akiwa anasoma na kusomesha, na hata baada ya kurudi amesomesha mpaka anaondoka. Labda vitabu alivyoviacha mezani ambavyo Sheikh baada ya maradhi ndo anaacha tena kwa muda ambao haufiki hata miezi miwili.
Safwatu Tafasir. Baada ya kumaliza Jalalaini, alitamani karibuni miaka 5 iliyopita isomeshwe tafsiri ya Fathul Qadir ya Imamu Shaukani, lakini baadaye akasema hapana, tusome kwanza Safwatu Tafasir. Na katika Safwatu Tafasir tulisimama katika Suratul An'am. Kitabu alichokiacha shekhe ni Irshadul Fuhul fi ilmi al-usul ya Imamu Ash-Shawkani. Kitabu alikiacha mezani ni At-Tibyanu fi adabi hamalati al-Quran. Kitabu alichokiacha mezani ni Nidhamu al-Qada cha Dr. Zaidan au Abdul Karim Zaidan. Kitabu alichokiacha mezani ni kurasa chache za Subulus Salam sharhi ya Bulughul Maram. Kitabu alichokiacha mezani ni At-Talaq na vitabu vingine. Hivi ni sehemu ya vile ambavyo ninavikumbuka, lakini nikiorodhesha vilivyosomwa wakati mimi nipo vinafika 100. Hivyo wakati wangu mimi, sijui hao wenzetu wazee wetu na makaka zetu waliopita.